Karibu katika channel yangu inayoitwa Daniel Musa, na leo nina ujumbe maalum kwa kupitia njia ya nyimbo. Ujumbe huu unahusiana na kanisa, kanisa la Bwana. Leo utalitambua kanisa la Bwana ni lipi, na kanisa la Bwana linafuata matendo yapi, na kanisa la Bwana lina mambo gani. Sikiliza ujumbe huu na utabarikiwa sana. Katika channel hii usisahau kusubscribe, na usisahau kulike, na usisahau kucomment, na usisahau kushare, kwa maana unapokuwa na share, unapokuwa na like, ndipo unanifanya niweze kupata nguvu ya kuzidi kutumikia vizuri na kukuletea ujumbe maalum kuhusiana na Mungu mwenyewe hapa duniani, kuhusu mafundisho mbalimbali ya Mwenyezi Mungu. Hivyo karibu usikilize wimbo huu na utabarikiwa.
Kanisa lake Mungu ndiyo nyumba ya ibada. Njoni kwa utulivu na kicho mbele za Bwana. Dunia yote inyamaze, Bwana yu ndani ya hekalu lake. Mwabuduni kwa furaha, yeye ndiye muumbaji wetu. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, fanyieni Bwana wetu shangwe dunia yote. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za Bwana. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, fanyieni Bwana wetu shangwe dunia yote. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za Bwana. Ibada zetu Bwana ni machukizo mbele zako. Tumejawa na kiburi na chuki mioyoni mwetu. Tuhurumie Mungu wetu, utufundishe kuabudu, utujazie Roho wako, tukawe wanyenyekevu. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, fanyieni Bwana wetu shangwe dunia yote. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za Bwana. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, fanyieni Bwana wetu shangwe dunia Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za Bwana. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Fanyieni Bwana wetu shangwe dunia yote. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za Bwana.
Kama kuna mahali unaona Mungu amenyamaza, Mungu amenyamaza kwa sababu anakutengenezea kilicho bora.